Sheikh Ponda amepigwa risasi akiwa anakwenda kushughulikia mambo ya kielimu katika taasisi zake za kielimu ndani ya ziwa Victoria au ziwa Tanganyika, ziwa Tanganyika. Sheikh Ponda akiwa ndani ya boti zimevamiwa, ile boti ikapigwa risasi nyingi. Sheikh Ponda alipigwa risasi ya mguu, lakini Sheikh Ponda hajawahi kuyumbishwa katika harakati zake. Niende kwa haraka haraka maeneo muhimu tuyagusa kidogo. Tulipokaa gerezani na Sheikh Ponda, Sheikh Ponda alionyesha msimamo. Sheikh Ponda alionyesha uadilifu kiasi ambacho visas zinakuja, wanakuja watu kututazama na kutuletea mazagazaga yale. Ni sisi viongozi tulikuwa tunajulikana, Sheikh Ponda kuonyesha na Kondo Gumbo, lakini tulikuwa na watu zaidi ya 100. Sheikh Ponda alikuwa na hiari yeye asitumie chochote, ahakikishe wale wafuasi alionao ndani, yeye kile alichokuwa nacho anawapa, anatumia wao. Huyu ndio Sheikh Ponda ninayemjua kwa miaka 32 niliishi naye. Sisi tumetoka gerezani, mimi nilipata bahati mbaya wakati nilikuwa kijana, mimi kwa kijana kwetu. Hivi naona yuko hapa? Naona hajafika. Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nimwambie. Mimi wakati naitwa kijana na nilikuwa jukumu la vijana, nimetoka gerezani, nimekaa nje siku 14. Siku 15 nimerudi tena gerezani, nimekaa mwezi mmoja tena. Sasa haya mengine nataka nizungumzie Sheikh Ponda katika eneo hili. Sheikh Ponda mwaka 2012, mwaka 2012 Sheikh Ponda alipigania eneo la Waislamu ambalo liliuzwa pale Chang'ombe pale. Limeuzwa kwa wafanyabiashara na baadhi ya na taasisi yetu yenye maarufu mnaijua. Sheikh Ponda akasema hili ni eneo la umma, haliwezi kuuzwa. Basi nikwambieni kitu cha pekee cha Sheikh Ponda. Ule msimamo ulibebwa na wengi katika viongozi wenzetu, lakini mmoja mmoja walikuwa wanarudi nyuma. Nyinyi mnajua sababu, kwa sababu mnunuzi wa pale mtu mwenye hela nyingi za kutosha. Siku moja yule bwana akatuvamia kwenye kikao, akiwepo Sheikh Ponda, sina haja kuwataja wengine, na mimi nilikuwepo. Akasema, jamani, nyinyi sikilizeni, niachieni ile eneo mimi niendelee. Yule bwana akaingia mfukoni akamwaga pesa nyingi pale mezani, akajua atawarubuni pamoja na Sheikh Ponda, zile pesa zitawatoa roho. Alichokisema Sheikh Ponda, hizi pesa chukueni, iteni mafundi, iteni simu vifaa, nendeni mkajenge nyumba ya dini pale katika ule uwanja. Sheikh Ponda ni mtu asiyekuwa na tamaa ya aina yoyote. Sheikh Ponda nguvu ikawa kubwa ya kumtafuta. Ile gerezani kama nilisema 2012 ilikuwa 2020, ilikuwa 2002. 2002 ile gerezani ya kwanza. Hii ya pili ya 2012 sasa. Hii ndio nitaifungia mhadhara wangu hapa. Sheikh Ponda amekamatwa baada ya kuonyesha msimamo, ameshinda vitisho, ameshinda ushawishi wa pesa, wakasema huyu mtu lazima akamatwe. Wakati wanamtafuta Sheikh Ponda siku moja huko alimkamata Sheikh Ponda, Zanzibar akamkamata Faridi na Mselem kama mnakumbuka. Sheikh Ponda alikuwa ndani na kule Zanzibar mashehe wako ndani, wengine wanatafutwa huko nje. Lakini tuliendelea na mpambano wa kusimama barabarani. Ijumaa Kariakoo maduka yalikuwa yanafungwa saa 4, kwa sababu ikifika saa 10 mji ukaliki baada ya swala ya Ijumaa. Sheikh Ponda aliachiwa. Alipokuja kuachiwa, Sheikh Ponda alifanya ziara. Ziara yake ya kwanza alienda Zanzibar kwenda kuwapigania kina Faridi. Akawapigania. Aliporudi hapa tulialikwa Morogoro, na nataka nionyeshe hapa, mimi na Sheikh Ponda wawili tulienda Morogoro kwenye mkutano ambao uliandaliwa. Sheikh Ponda alienda kuzungumzia gesi. Katika mkutano alizungumzia gesi ya kusini, namna inavyohujumiwa isivyosaidia watu wa kusini, na akatoa maelezo mengi sana. Maneno yale tunamaliza kwenye mkutano, mimi na Sheikh Ponda tunapanda gari moja, tunatoka kwenye mkutano tunarudi pale tulipofikia. Sheikh Ponda alikuwa mbele, dereva kulia, yeye kushoto, mimi nimekaa nyuma. Ndani ya gari tulikuwa watu watatu. Tunatoka pale eneo la mkutano, tunatoka kwenye barabara kubwa, defender kama 7 hivi zilituzunguka.
Mimi na Shehe Ponda tunaulizana hapa inakuwaje leo? Defender kama 7 au 8 zimezunguka. Sasa kwa sababu mimi kidogo ni kijana zaidi, mimi nilitoka kwa namna nyingine pale. Shehe Ponda naye akatoka alipotoka. Sasa alipotoka Shehe Ponda ndio akapigwa risasi nyingine hiyo ambayo imefanya Shehe Ponda dunia ikatambua ni nani. Shehe Ponda amepigwa risasi kwa lengo la kuuliwa. Kwa bahati nzuri risasi imepiga kwenye bega la kushoto, bega la kulia. Ingekuwa bega la kushoto maana yake ingigusa kwenye moyo. Ikapiga kwenye bega la kulia ikatokea mbele risasi. Jamaa walimaliza pale wakaondoka na magari yao, vurugu zikatokea pale Morogoro. Sasa mimi ilikuwa kwenye majira ya saa 12 kiza kinachukua nafasi yake. Baada ya tukio lile, kabla sijajua Shehe Ponda huko kimemkuta nini, mimi nilitoka kwenye mtandao baada ya masaa mawili nafikiri kwenye saa 2:30 saa 3 mimi nilikuwa Dar es Salaam Bunju. Shehe Ponda baadaye nawasha simu. Sasa nikwambieni kitu. Katika mitandao, katika hii mitandao, kwa mujibu wa TCRA, katika siku pekee message zilivuka kiwango katika historia ni tukio la kupigwa risasi Shehe Ponda. Wenyewe wanasema ni matukio matatu. Lakini tukio la kwanza namba moja ni siku la kupigwa risasi Shehe Ponda, na tukio la kufa Magufuli, na tukio la kufa Kanumba. Message zilivunja rekodi. Shehe Ponda, watu wa Morogoro wakapambana kumleta Dar es Salaam. Shehe Ponda akakaa hospitalini, Mungu ameleta msaada wake mpaka leo Shehe Ponda tunaye. Shehe Ponda ni mtu wa pekee katika ulimwengu huu. Mimi binafsi alipokuja kujiunga na familia ya ACT Wazalendo, maana hii ni familia, hii ni familia, nimefarijika sana kwa sababu hata mimi kuingia kwenye siasa ni mawazo ya Shehe Ponda. Asanteni sana.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, taifa la wote, taifa la wote, shusha tanga, shusha tanga, safari, safari, Zanzibar mpya. Ndugu Dorothy Semu, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, kwa madhumuni ya kutunza muda, naomba sana kwa heshima na taadhima uniruhusu niweze kuitambua itifaki yote ya meza kuu. Ndugu kiongozi wa chama, nimefurahi kwa heshima ambayo chama chako kimenipa kuja kujaribu kuzungumza walau kwa uchache kwa namna ambavyo nimemfahamu Shehe Ponda kama mtu muhimu sana katika harakati za kudai haki na utawala wa sheria unaoheshimu haki za binadamu katika nchi yetu. Ninajua jabali hili la mapambano ya kudai haki katika nchi hii, Shehe Ponda Issa Ponda, ukiambiwa uelezee bila upendeleo na bila woga, bila hofu, dakika nilizopewa haziwezi kutosha. Shehe Ponda Issa Ponda anafahamika kwa historia yake, historia ambayo kwa watu wengine ingeweza kutia hofu na ingeweza kuacha majonzi mengi sana, lakini kwa uzalendo wake, kwa wakati wote, karibia nusu ya maisha yake, Shehe Ponda amekuwa si binafsi kwa taifa letu. Amekuwa ni mtu ambaye amejitoa sana bila kujali gharama anayolipa. Kitu ambacho kimeniunganisha na Shehe Ponda ni harakati za kudai haki za binadamu. Na ndugu zangu, unapodai haki za binadamu ni lazima uwe tayari kulipa gharama. Ndugu yetu tunaipokea leo hapa kwenye chama chetu pendwa cha ACT Wazalendo, Shehe Ponda Issa Ponda amekwisha kulipa gharama hiyo, tena kwa kiwango kikubwa sana. Shehe Ponda gerezani kama sebuleni kwake. Uongo au kweli? Gereza halijawahi kuwa kitisho kwa Shehe Ponda pale ambapo anaona haki za watu zinakanyagwa, na ametimiza wajibu huo sio kwa kujali au kwa kuangalia dini, sura ya mtu, hadhi ya mtu au hali ya mtu kiuchumi.
Ameinuka mara zote kukemea maovu. Nitatoa mifano michache tu kwa sababu ya muda, ndugu kiongozi wa chama. Kuanzia mwaka 2014 ulizuka mtindo katika nchi yetu kuwasakama ndugu zetu wa Tanzania ambao ni wa imani ya dini ya Kiislamu na kuwaita jina baya sana, magaidi. Wote nadhani mnafahamu. Ndugu zetu mashehe kutoka mikoa mbalimbali katika nchi yetu walikamatwa na kuwekwa magereza tofauti tofauti baada ya kuwa wameshapitia mateso makali sana, na walikaa gerezani kwa miaka takribani 10, na wengine mpaka sasa baadhi yao bado wapo katika magereza wakisubiri kesi zao zimalizike, na wengine wakisubiri kunyongwa. Mtu pekee aliyesimama bila woga, bila kujali vitisho vilivyokuwa viko mbele yake, kusema kwa nguvu zote kuhusu ukandamizaji ule ni Shehe Ponda Issa Ponda. Shehe Ponda anafahamika kwa watu wengi kwa sababu anachokipigania amekiishi, sio anaongea bla bla tu. Na watu hapa akitishiwa tu hata nyau huwezi kumuona, lakini Shehe Ponda hakuna kitisho ambacho hajawahi kukutana nacho katika harakati zake. Sasa kwetu sisi ACT Wazalendo, kumpokea mpiganaji mpambanaji wa haki za watu kama huyu ni heshima kubwa sana, tena ni ya kipekee. Kuna majukwaa mengi sana ambayo Shehe Ponda angeweza kuchagua kwa heshima yake kujiunga nayo, lakini nadhani kwa utimamu wa akili zake, kwa utafiti ambao ameufanya kwa muda mrefu, kwa sababu amekuwa akishiriki kwa kupanda kwenye majukwaa tofauti tofauti ya kisiasa, ameona ACT Wazalendo ndio chama pekee Tanzania anachofaa kujiunga nacho ili kuendeleza kazi nzuri na ya kutukuka ambayo ameifanya kwa muda mrefu. Ndugu kiongozi wa chama, nimepewa dakika chache kuzungumza hapa, lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama nisiposema maneno mawili matatu ya mwisho kabla sijaondoka kwenye mimbari hii. Shehe Ponda tunafahamiana sana, tumekutana kwenye harakati za kudai haki mahakamani kwa ndugu zetu Waislamu. Mimi mwenyewe binafsi nimeshiriki katika kuendesha baadhi ya kesi za mashehe wa ugaidi, na kesi ambayo nilisimamia mimi kule Arusha ndio kesi ya kwanza katika historia ya mahakama ya Tanzania kuendeshwa mwanzo mpaka mwisho na hukumu ikatolewa na watu wakaachiwa huru. Shehe, mimi nimekutangulia kuja kwenye chama hiki na sasa nimekuwa mwenyeji. Nataka nikuhakikishie hujafanya makosa, kwa sababu mimi mpiganaji mwenzako ambaye unaniheshimu sana na unaniamini sana, nimekuja hapa. Kwa hiyo naamini utakutana na kila aina ya ushirikiano, utakutana na kila aina ya upendo kama ambao unauona hivi leo watu wameacha shughuli zao kutoka kila kona ya nchi yetu. Na walioko hapa sio wanachama wa ACT Wazalendo peke yake. Umma huu ulioko ndani na ulioko pale nje unaokusubiri kwa hamu na unaotufuatilia mubashara kwenye vyombo mbalimbali vya habari vilivyoko hapa, umejaa watu ambao wameguswa na kazi ulizozifanya kwa sababu umeacha alama kwenye maisha ya watu mbalimbali. Shehe, wewe ndio mtu wa kwanza kuandika kitabu kuhusu masuala ya itikadi na mauaji yanayoendelea kiholela katika nchi yetu. Umeweka orodha ya watu ambao wamepotezwa, kupotea na kuuliwa. Pengine wengi wetu hapa tulikuwa hatuna hata ujasiri wa kufanya utafiti wa kujua ni watu gani wamepotea, lakini wewe umefanya hivyo, na bahati nzuri ulinipa heshima kupitia jukwaa la Shura ya Maimamu siku ulipokuwa unazindua kitabu hicho, nije niwe msemaji katika uzinduzi wa hicho kitabu. Nakushukuru sana.
ACT Wazalendo sasa ni nyumbani kwako. Hapa utapata nguvu mpya ya kuendeleza mapambano yako ya kudai haki, utawala wa sheria na demokrasia. Mimi kama mwanachama mpya wa chama cha ACT Wazalendo, pamoja na viongozi na wanachama wengine, wapenzi na mashabiki, tunakuhakikishia ushirikiano wote wa muda wote katika kuhakikisha unatimiza malengo yako ya kupigania haki za watu na kupitia chama chetu cha ACT Wazalendo. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Ndugu kiongozi wa chama, nakushukuru sana.